Dakika 27 baada ya saa 12 asubuhi. Asante sana kwa kuichagua Jambo Kenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye Chambuzi wa Magazeti Jumatano hii ya 21. Mie ni Melodysinzore. Gazeti la The Standard lasemaje? CBK boss shocking revelation. CBK boss shocking revelation. Wajua wabunge wamekuwa wakifanyiwa kitu inaitwa induction. Wanafunzi wanaongeleshwa na watu tofauti tofauti, different stakeholders, eh? Wanaongeleshwa na watu tofauti tofauti, na ni shughuli ambayo itaendelea kwa wiki nzima. Sasa jana alizungumza nao governor wa Central Bank hapa nchini na akasema kwamba karibu turudishwe kule kwa Goldenberg. Akasema kuna mabank ama kuna banks ambazo kidogo ziturudishe kule kwa Goldenberg, lakini Central Bank of Kenya ikawa macho. Kwa hiyo inaambia pia wabunge wawe macho. Can you imagine? Lakini akatoa shua akasema msijali, tuko sawa. At Central Bank of Kenya governor told MPs that a Goldenberg-like scheme was hatched by some rogue banks during the heated political season that led to shilling slump to historic lows. Imagine. Eti kwamba kuna banks zingine ambazo zilikuwa zimeanza kucheza mbaya, zimeanza kucheza dati wakati siasa ziliposhika kasi, siasa zikawa zimeshika moto. Kwa wengine katika hizi banks wakawa wanataka kuanza kufanya mambo yao machafu machafu, eh? Jambo ambalo lilipelekea kwa shilingi yetu kushuka sana. Dhamani ya shilingi ikawa imerudi chini sana. Wakumbuka? Dhamani yetu ya shilingi ikawa ukienda kwa soko za nje, yani stock market, shilingi yetu ikawa imeshuka chini sana. Dhamani yetu ikawa iko chini. Kumbe kuna banks ambazo zilitaka kucheza dati, lakini amesema msijali, maanake hilo waliweza kulimulika kwa haraka zaidi. Ukurasa wa 11, 19 na 22. Soma taarifa hizo. Kenya on high alert over Ebola outbreak. Nchi jirani Uganda limetokea tena hili. Kuna mwanamume mmoja ambaye amepoteza maisha yake, mwanamume wa umri wa miaka 24, kutokana na kile ambacho serikali ya Uganda inasema kwamba ni Ebola. Alizungumza waziri wa Uganda na akasema kwamba zile symptoms na kadhalika zilionyesha kwamba ni Ebola na yule bwana atazikwa na serikali ya Uganda. Lakini hapa Kenya sasa Wizara ya Afya ikazungumza na kusema kwamba ipo makini kwa wale ambao watakuwa wanaingia na kutoka kupita pale kwa mpaka wetu na Uganda. Tuko vizuri na watamakinika hata zaidi katika ukurasa wa 3 ili hilo lisitokee hapa nchini. Na wale ambao watakuwa ni wageni wameingia na labda wana dalili za Ebola, unaambiwa kwamba watawekwa kando, watatengwa kwanza. Wizara ya Afya imezungumza hapa nchini. Kwa hiyo wageni wote ambao wataingia na waonyeshe kwamba wana dalili za Ebola watatengwa kwanza. Ni katika ukurasa wa 3 gazeti la The Standard. Nitamaliza na ukurasa wa 7. Ni shangwe kwa wakulima sawa na nilivyosema. Cheaper fertilizer now available at NCPB. Wakulima mtazungumza nami mniambie kama mmekimbia kwa ghala za serikali na mkapata tayari kuna mbolea ambayo ni ya bei nafuu. Manake hiyo jana taarifa zilitoka kwamba serikali imeachilia ama imetoa takriban shilingi bilioni 3.55. Unaambiwa ni zaidi ya gunia milioni 1.4 ama takriban gunia milioni 1.4 ambazo zinapatikana kwa ghala za serikali. Kwa hiyo wakulima mkienda kule mtapata mbolea kwa bei nafuu. How Raila lost ndio taarifa ambazo zimepewa kipaumbele gazeti la Daily Nation. Wanaketi na kuketi na kujaribu kuangalia ilikuwaje kwaje mpaka kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga akapoteza uchaguzi mkuu wa kitaifa ambao umekamilika na kumwezesha rais wetu wa sasa William Samoei Ruto kuwa na ushindi huu. Katika ukurasa wa 4, wa 5 na wa 6 soma uone kuna blame game humo ndani, kuna wanaosema wengine hawakufanya kazi yao vizuri, ilikuwaje kwaje? Katika ukurasa wa 4, wa 5 na wa 6, how Raila lost. Vitu vilikuwa vimemkalia sawa, kila kitu kilikuwa kinajipa, ilikuwa ni wakati wake, lakini ilikuwaje? Ilikuwaje? What went wrong? Who did not do what? Ni katika ukurasa wa 4, wa 5 na wa 6 gazeti la Daily Nation. Taarifa zingine zitashangaza ni katika ukurasa wa 2 na wa 3 Daily Nation. Sikia. Where did the money go? Wabunge wanauliza. Eti hizi siku za mwisho za mwisho za mwisho za uongozi wa aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta, Kuna pesa nyingi sana ambazo zimepeanwa kwa wizara tofauti tofauti, takriban shilingi bilioni 55. Wabunge wanauliza hizi pesa ambazo zilipeanwa kwa wizara tofauti tofauti, nazo ni pesa nyingi sana, takriban bilioni 55, zilipeanwa kwa nini? Queries over 55 billion spent in last days of Uhuru. Where did the money go? Ni katika siku zake za mwisho za uongozi wa taifa hili ndipo ambapo unaambiwa na gazeti hili la Daily Nation hizo hela zilitoka, wizara tofauti tofauti zikawa zinapewa pesa. Sasa wabunge wanauliza kwa nini? Na zilikuwa ni siku za mwisho za uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Hizo pesa zilitumika kwa kufanya lipi? Maswali ya wabunge wameanza kazi, ukurasa wa 2 na wa 3. Nitaingia katika ukurasa wa 4 na wa 5. Nilikuwa nimeshataja hilo, ni gazeti la Daily Nation linaangazia kwa nini Raila alipoteza. Ukurasa wa 8 nikimalizia. Sikia, wazazi mko wapi? Children to access unlimited chemo. Unaambiwa kwamba sasa Wizara ya Afya iko mbioni na mapendekezo ya kuhakikisha kwamba watoto wadogo ambao watapatikana wamepata ugonjwa ama gonjwa la saratani wapate chemotherapy for free, kwamba ile NHIF yetu ambayo tuko nayo haijaweza kuwasitiri watoto wadogo vizuri kwenye suala la matibabu la saratani. Sasa kuna mapendekezo ambayo yameandikwa na kuchapishwa na Wizara ya Afya kwa watoto wadogo kati ya umri wa miaka 3 na miaka 7 ambao kwa bahati mbaya watapatikana kwamba wana saratani, kwamba wapate chemotherapy for free, kwa sababu huwa ni very expensive na wazazi wengi wanashindwa sana kuweza kumudu hilo, na inapelekea kwa watoto wengi sana kupoteza maisha. Na unaambiwa katika ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation ni kwamba watoto wengi ambao wanapata ugonjwa wa saratani wanachukua muda mwingi sana kupona, muda mrefu sana, takriban miaka 2 wakiwa kwenye matibabu. Kwa hiyo unakuta ati ni gharama kubwa sana kwa wazazi. We hope ama tunaomba kwamba mapendekezo haya yatapitishwa na itakuwa sawa. Kwa hiyo kwa wazazi ambao watoto watakuwa labda wameugua saratani, iwapo pendekezo hili litapitishwa, chemotherapy itakuwa fully, fully, fully paid for. Watoto watatibiwa bila malipo. Nakamilisha gazeti la Daily Nation na ingia bunge waanza ulafi. Washinikiza SRC warudishie marupurupu ya vikao, raia wakilemewa na maisha. Taifa Leo yaye wayagonga kwa kichwa kule kwa nyundo. Wabunge waanza ulafi ndo kichwa ambacho Taifa Leo wamekupa. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kujuza ni dondoo, ukurasa wa 9. Sikia. Pasta asifiwa kudai wasichana ni dhahabu ikiwa watatunzwa. Can we get an amen? Pasta asifiwa kudai wasichana ni dhahabu ikiwa watatunzwa. Huyu pasta alikuwa amehudhuria sherehe ama hafla ya kulipa posa, na wakati anasimama kuzungumza akasema, jamani, ndugu zangu, dada zangu, nyote ambao mko hapa, naomba mkumbuke kwamba watoto wa kike ni dhahabu. Mkiwatunza vizuri, watoto wa kike wanapendeza na wanazalisha. Mtoto wa kike lake ni kuzalisha, unachompa anazalisha tena. Kwa hiyo ukimtunza mtoto wa kike vizuri, ukumbuke kwamba ni dhahabu. Tunazalisha jamani, jamani, tunazalisha na sisi ni maua, tunafanya ulimwengu upendeze.